Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Maisha ni hatua. Alhamdulillah, siku yangu ya leo ni adhimu na tukufu maishani kwangu. Mbali na masiku mengine mengi yaliyokwisha pita, siku ya leo nimefanikisha moja ya jambo kubwa adhimu lililokuwa likininyima usingizi kwa nusu ya maisha yangu. Mwenyezi Mungu akuepushie adhabu na kibali, mwanamke hodari jasiri wa maisha yangu, Bi Fatma. I'm so proud of you. Hakika ya malezi yako mema nimeona faida ya kuwa na Mungu, msimamo, iman, subra na jihadi ya kweli inapobidi kuonyesha khamina. Kumbukizi ya picha hii ni moja ya siku ambayo furaha ya siku hii inafanana na leo, na ndiyo siku pekee ambayo kaka yangu, rafiki yangu, kama amemtagi Luka Negest, moja ya mtu wake wa karibu sana pale Tanga. Akaendelea akasema, aliniaminisha kuwa suti sio kwa ajili ya maprofesa au watu wenye wadhifa tu, na ndiyo siku ambayo nilipendeza zaidi wazi wazi kuliko watu wote duniani. Nilikiri hili binafsi kabla sijaambiwa na watu wengine. All in all, keep going Wasena, Mungu ukimshika hakuachi na haudhiki. Huu ni ujumbe wa Hassan Mwakinyo ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao umeweza kuibua maswali mengi sana kwenye mtandao wa kijamii, watu wakijiuliza Hassan Mwakinyo baada ya kuandika article kama hii alikuwa anamaanisha nini kwenye maisha yake. Lakini kubwa yeye ambalo amelieleza pale juu, anasema kwamba ni siku ambayo alikuwa ameweza kufanikisha jambo kubwa ambalo lilikuwa limemsumbua likimnyima sana usingizi. Lakini pia akawa amejaribu kuangalia namna ambavyo amepitia haso mbalimbali na kumshukuru sana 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 Bi Fatma ambaye alikuwa mama yake mzazi, ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki, akiwa amempa maua yake hapa kusema kwamba aliweza kumlea vizuri, na kwenye yale malezi kwa sasa yeye kwa upande wake ameweza kuona matunda ambayo ameyapata kutokana na malezi mazuri kutoka kwa mama yake. Akawa amesema kwamba moja, kuweza kumfahamu Mungu kwa uzuri, lakini pia mbili, aliweza kumfundisha aweze kuwa kijana ambaye ana misimamo. Tatu, akawa ameweza kumfundisha kushikilia kwa uzuri imani, lakini pia akawa amemuongezea subra pamoja na kufanya jitihada kwenye kila jambo ambalo analifanya katika maisha yake. Kwa hiyo akawa amemkumbuka mama yake na kuweza kumshukuru namna hiyo, huku pia akiweza kumshukuru mtu wake wa karibu sana ambaye kwa wakati mwingine watu huwa wanahisi kuwa ni moja kati ya meneja wake Hassan Mwakinyo, huyu bwana Ruka. Sasa kikubwa watu wakawa wamejiuliza kipi hasa ambacho Hassan Mwakinyo ameweza kukifanikisha na kuiona siku yake ya tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 limefanikiwa. Wengine wakawa wamegusia, wanasema huenda amemkumbuka mama yake mzazi ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki. Wengine wakawa wanahisi labda kuna adili kubwa ameweza kusain baada ya kuweka picha ambayo inaonyesha amevalia suti nzuri huku akiwa amening'iniza gloves za kazi yake ya masumbwi ikiwa na chapa ya Sport Pesa. Kwa hiyo watu wanahisi labda Hassan Mwakinyo ameweza kulamba dili nono kwa watu hao, lakini wengine wakawa wamefika mbali wakasema kwa sababu walifungiwa na kamishna ya ngoma za kulipwa nchini Tanzania, hatimaye akawa amefunguliwa. Huenda sasa siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 12 alikuwa amerejeshewa leseni yake ambayo ilishikiliwa kwa muda na kamishna ya ngoma za kulipwa nchini Tanzania baada ya kufungiwa kwa mwaka mmoja. Huku wengine wakawa wameacha swali ambalo hata mimi pia naliacha kwake kwamba ulikuwa unataka kusemaje Champez? Sawa, Hassan Mwakinyo ni moja kati ya mabondia ambao wamekuwa na challenge kubwa ya kuweza kuandika article mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwafikirisha watu kichwa kujua nini ambacho wamekiandika, na mara nyingi sana huwa anaandika mambo ya msingi ambayo wakati mwingine wengi wamekiri kusema kwamba amekuwa akiwapa maarifa siku hadi siku kutokana na kile ambacho anakiandika. Sasa fumbo hili ambalo ameliachia hapa Hassan Mwakinyo, mimi nitaendelea kumtafuta aweze kutuambia kile ambacho alikuwa anamaanisha, lakini kwa sasa Hassan Mwakinyo yuko huru na aliahidi ya kwamba huenda anaweza akamaliza mwaka huu kibabe kwa kufanya pambano. Na kama unapata nafasi ya kuweza kumchagulia bondia Hassan Mwakinyo, ulitamani acheze na nani ili aweze kufunga mwaka huu 2023? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.